Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea na somo letu la Sabato. Mungu wakati wana wa Israeli wanafanya ibada siku ya Jumapili, Mungu aliwahi kuwachukia au kupiga marufuku au kuwakataza au ni hasira za watu? Bwana Mungu wetu aliwafurahia Waisraeli walipokusanyika kufanya ibada siku ya Jumapili. Aliwaita kusanyiko takatifu. Aliita ni kusanyiko takatifu. Hesabu 28 na ule mstari wa 16. Hebu tuone neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema ukianzia mstari wa 16. Tena mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi ni Pasaka ya Bwana. Unaweza kuona mahali hapo neno la Mungu linavyosema kwamba tena mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi ni Pasaka. Ukipiga mahesabu kwamba mwezi wa kwanza siku ya 14, siku 14 manake ndani ya siku tuna wiki ngapi? Mbili. Siku ya 14. Neno la Mungu linasema kwamba siku ya 15 ya mwezi huo patakuwa na sikukuu, mpate kwamba mkate usiotiwa chachu utaliwa muda wa siku 7. Unaweza kuona siku ya kwanza patakuwa na kusanyiko takatifu, hamtafanya kazi yoyote ya utumishi, lakini mtasogeza sadaka kwa njia ya moto, sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana, ng'ombe waume wadogo wawili, wakondoo waume mmoja na wakondoo waume wa mwaka wa kwanza 7 watakuwa wakamilifu kwenu, pamoja na sadaka zake za unga, unga mwembamba uliochanganywa na mafuta. Watasogeza sehemu ya 13 kwa kondoo mmoja na sehemu ya 12 kwa kondoo mume, na sehemu ya 11 utasogeza kwa kila mwana kondoo, wale wana kondoo 7. Tena mtasogeza mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu. Mtasogeza wanyama hao zaidi ya hiyo sadaka ya kuteketezwa ya asubuhi, iliyo sadaka ya kuteketezwa ya siku zote. Ya siku zote msongeza sadaka kwa mfano huu kila siku muda wa siku 7, chakula cha sadaka iliyosogezwa kwa moto ya harufu. Kwa unaweza ukaendelea pale. Kwa ili kusanyiko Mungu analiita tena katika siku ya malimbuko. Hapo ukiendelea kusoma Mungu anasema kwamba nalo litakuwa kusanyiko takatifu kwenu. Kwa hiyo sasa unapozungumza Mungu hakuwahi kupiga marufuku, hakuwahi kuzuia. Hesabu 29 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Neno la Mungu linasema tena mwezi wa 7 siku ya kwanza ya mwezi mtakuwa na kusanyiko takatifu, hamtafanya kazi yoyote ya utumishi. Ni siku ya kupiga tarumbeta kwenu, nanyi mtasogeza sadaka ya kuteketezwa kuwa harufu ya kupendeza kwa Bwana, ng'ombe mume mmoja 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 na kondoo mume mmoja na wanakondoo waume wa mwaka wa kwanza wakamilifu 7, pamoja na sadaka yake. Unaweza kuona Mungu analiita hili kusanyiko takatifu. Tena mwezi wa 7 siku ya kwanza ya mwezi mtakuwa na kusanyiko takatifu. Unaweza kuona maana yake watasogeza sadaka, watapiga tarumbeta, maana yake wataimba. Leo tunaita sisi kuimba, kusifu. Kwa hiyo maana yake kwamba ibada zilianza siku ya kwanza na Mungu hakuwahi kuchukia, Mungu hakuwahi kupiga marufuku. Lakini leo shetani kupitia washirika wake, kupitia watu, anasema kwamba Jumapili ni alama ya mnyama. Unakuta mtu amevimba mpaka anachukia wewe unayesali Jumapili, anakuona kama kana kwamba wewe ni shetani. Swali, Mungu alishawahi kuchukia watu wanaofanya ibada siku ya Jumapili? Jibu hapana. Uweze kuona kazi ya shetani ni kufanya kinyume na Mungu. Uweze kujifunza na kuelewa Mungu Hakuwahi kupiga marufuku kusanyiko la watoto wa Mungu wanaokusanyika siku ya Jumapili. Niletee hilo andiko, leta huo mstari uweze kuona Mungu anafurahia watoto wake wanapokutana, watoto wake wanapokusanyika. Ukumbuke wamekusanyika kwa jina lake, sio kwa ajili ya siku, bali wamekusanyika kwa ajili ya yeye. Ndio maana anasema kusanyiko lake. Ukisoma Biblia, neno la Mungu nasema Zaburi 82 mstari wa kwanza, Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Unaweza kuona kusanyiko lake, analifurahia kusanyiko. Watoto mnapokutana, neno la Mungu nasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Kumbe Mungu sasa anafurahia lile kusanyiko, watu wanapokuwa wamekusanyika. Hajawahi kuchukia. Wanaokuchukia ni watu, wanaochukia ni watu, kana kwamba mmekusanyika kwa ajili ya shetani, wakifundisha kwamba lile kusanyiko ni lilianzishwa na Papa wa Roma, ni alama ya mnyama ya 666. Jibu hapana, ni uongo. Waweze kutambua uongo wa shetani. Kwa hiyo Mungu anafurahia sana kusanyiko la watoto wake, lakini siku ya kutii sheria ya Sabato, sheria hiyo iliitwa takatifu, sio watu. Unaweza kuona lile kusanyiko mnapokuwa mmekusanyika, lile kusanyiko nyinyi mnaitwa kusanyiko la Mungu takatifu, lakini Sabato mkiwa mmekaa, maana yake ile Sabato ndio takatifu. Ndio maana wakaambiwa waitakase ile siku ya Sabato, maana yake kuitekeleza, waifanye. Kwa sasa ile siku inapotakaswa, ile siku ndio ilikuwa takatifu, sio watu. Lakini tunapokuwa tumekutana, kusanyiko letu lile, sisi watu tutakuwa kusanyiko takatifu la watu wa Mungu, watoto wa Mungu waliozaliwa mara ya pili na Mungu kwa njia ya neno la kweli. Uweze kujifunza na kuelewa hivyo. Kutoka 16:23 neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema Kutoka 26 17 23 kwamba utafanya jambo hili na Mungu atakuagiza hivyo, basi utaweza kusimama wewe na watu hawa wote, nao watakwenda mahali pao kwa amani. 16:23. Samahani, nimefungua Biblia nikajikuta nafungusha. Musa, neno la Mungu nasema, basi wakakiweka hata asubuhi kama Musa alivyoagiza, nacho hakikutoa uvundo wala kuingia mabuu. Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana. Leo hamtakiona nje barani. Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato. Siku hiyo hamta akitapatikana, itakuwa siku ya saba. Wengine wakaondoka wakatoka wasikione. Bwana akamwambia Musa na kwamba mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo sabato. Kwa sababu hii huwapa siku sita chakula na siku ya siku sita siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Unaweza kuona hii sabato ndio ilikuwa iliitwa takatifu, lakini sasa sio lile kusanyiko. Hapo huwezi kujifunza. Kwa Mungu hajawahi kupiga marufuku watu kufanya ibada siku ya kwanza. Ni fundisho la shetani, ni fundisho la ibilisi, ndio limekuja likaanza kupitia waasisi wa shirika wa William Miller. Mungu akubariki. Twende tena tukaone sehemu nyingine. Yesu anafanya ibada juma ngapi? Jumapili. Alianza Yesu kufanya ibada lini? Twende fuatilia sehemu ya somo. Kwa majina yetu Apostle Mwalimu Jeremia Joseph Mwanundushi, napatikana Arusha kwa Morombo. Karibu, Mungu akubariki.